Serikali ya kaunti ya Kirinyaga inapoweka mikakati ya kuimarisha kilimo,
Then hii chuma iende kidogo.
baadhi ya wakulima wa nyuki wanaendelea kuvuna pakubwa kutokana na kilimo hicho.
Toka tuanze hiki kikundi tumefaidika sana sana, kwa sababu tunalipia watoto wetu school fees na hatuna mambo ya kusema tuna uzito wa mifuko. Sisi tuko ngangari kabisa.
Kulingana na mwenyekiti wa kikundi cha Kajikomu Evans Kabutu, walipokea mizinga 24 ya nyuki na vifaa viwili vya kuvuna kutoka kwa serikali ya kaunti.
Waiguru na serikali yake ya kaunti, sapoti ambayo alitupatia hata siwezi kutaja kwa sababu alitupatia sapoti kubwa sana, kwa sababu wakati tulikuwa hapa tulikuwa tukitengeneza mizinga ya kawaida tu, na wakati alileta hii value chain ya bee, sasa watu wengi katika Kirinyaga wako na hii apiaries ya nyuki.
Katika kikundi kingine kinachoongozwa na Gerard Muriithi, walianza na mizinga 34 na kufikia sasa wanajivunia mizinga ya nyuki 13,000, hapa akibaini kuwa mizinga ile inawasaidia kibiashara na kuwapa ajira.
Tukasomeshwa na mtu anaitwa Njuki Nene, Njuki Kubwa. Akatusomesha na hapo ndipo tukawa na idea tukanunua mizinga 10 yetu. Halafu county government nari ikatusaidia na kutupa mizinga 24 na inatusaidia na mambo, ilitupatia hata nguo ya kuvuna pea mbili.
Miradi hii imekuwa chini ya mpango wa serikali ya kaunti ya Kirinyaga ya Wezesha Kirinyaga Economic Empowerment Program. Florence Chalo, Undugu TV.